Napenda binafsi na kwa niaba ya chama kutoa pole kwa watu wote ambao kwa njia moja ama nyingine wamepata madhila mbalimbali, maafa, magonjwa na kadhalika katika kipindi hiki cha mwaka 2019. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuishuhudia siku hii ya leo ambao tunaaga mwaka 2019, lakini si tu tunaaga mwaka 2019 bali tunaiaga miaka minne iliyopita na sasa tunaingia mwaka 2020 ambao ni mwaka muhimu sana kwetu kama taifa, kwani wananchi watakuwa na mamlaka ya kuchagua timu mpya ya watu watakaoweza kubuni na kutekeleza sera zitakazowaondolea wananchi hofu, adha na ufukara na kuwapa maisha yenye raha na furaha. Kwa miaka minne iliyopita, ukiwemo mwaka huu 2019 tunaomaliza leo, tumepita na kuendelea kupita katika misukosuko mikubwa iliyosababishwa na utawala kandamizi wa Chama cha Mapinduzi. Raia wengi tumejikuta ni majeruhi wa misukosuko hiyo kwa namna moja ama nyingine. Miminiwa risasi kwenye maeneo ya bunge na hadi leo hakuna hatua zozote zilizochukuliwa. Wapo ambao ofisi zao zilipigwa mabomu. Wapo waliobambikiziwa kesi kwa mashtaka yasiyo na dhamana, hasa yale ya utakatishaji wa fedha na uhujumu uchumi ili kuwanyamazisha, na wapo ambao wanaendelea kupandishwa kizimbani kila uchao ili kuwadhibiti wasiweze kufanya shughuli za kisiasa kwa uhuru. Yote haya yaliwezeshwa na uwepo wa sheria kandamizi zinazominya haki za msingi za raia, uhuru wa habari na misingi ya demokrasia. Huu haukuwa mwaka wa kawaida kwangu binafsi kama kiongozi wa chama hiki na kwa vyama vya upinzani kwa ujumla. Binafsi nimehudhuria mahakamani katika kesi mbalimbali zinazonihusu za marafiki na wanasiasa wenzangu kwa takribani nusu mwaka. Nimelala selo za polisi, nimetembelea wafungwa waliobambikiziwa kesi magerezani, nimekutana na wakulima waliodhulumiwa fedha zao, wavuvi waliochomewa nyavu zao na kupigwa hata kupata ulemavu wa kudumu, wafugaji waliotaifishiwa mifugo yao ambazo wapendwa wao wametekwa na kutoweka na hakuna anayejua waliko hadi sasa. Ninaposema tumshukuru Mungu kwa kuzungumza hili, nasema hivyo kutoka ndani kabisa ya moyo wangu. Takwimu zinatuonyesha kwamba serikali ya Rais John Magufuli imevuruga kila kitu katika nchi yetu. Mazao yote ambayo yalikuwa na nafuu mwaka jana, serikali ya Rais Magufuli na Chama cha Mapinduzi wamevuruga. Korosho ilikuwa inaenda vizuri, kaivuruga. Mbaazi ilikuwa inaenda vizuri, kavuruga. Mambo ni hayo hayo kwenye mahindi, tumbaku na kadhalika. Na kuna kila dalili kwamba sasa atavuruga zao la pamba na mazao mengine, huku wawekezaji wengi wakiwa wamekimbia nchi kutokana na sera za kikodi na kibiashara zisizotabirika. Gunia la mahindi sasa hivi ni zaidi ya shilingi 80,900 kutoka shilingi 37,000 mwezi Oktoba mwaka jana. Mchele bei imepanda, maharage bei imepanda. Mwezi Oktoba mwaka 2015, wakati Rais Magufuli anachaguliwa kuwa rais wa nchi yetu, taifa lilikuwa na akiba ya chakula ya tani 253,000. Tangu serikali ya CCM chini ya Rais Magufuli iingie madarakani, Haitengi fedha za kununua chakula cha akiba, na ilichokikuta ilikiuza ili kununua ndege. Sasa kuna akiba ya tani 55,000 tu ambayo ukiigawa kwa kila Mtanzania, kila Mtanzania ana akiba ya kilo 1 tu ya nafaka, ndio iliyopo sasa hivi kwenye ghala la taifa. Tunaambiwa utawala huu unapambana na ufisadi, lakini ndio utawala uliokuwa hautaki uwazi, unatunga sheria za kufanya mambo yake gizani. Mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali wa wananchi Profesa Musa Assad ameondolewa kwenye ofisi kinyume na katiba kwa sababu alikataa kudhibitiwa na aliendelea kufichua madudu ya upotevu wa fedha za umma unaofanywa na utawala huu. Watanzania si wajinga. Kuzuiwa kufanya siasa kwa miaka 4, vyama vya upinzani vilijiandaa vilivyo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 ili wananchi waonyeshe hasira zao kwa watawala. CCM wakaamua kuweka mpira kwa pani kwa kuwapora wananchi haki yao ya kuchagua viongozi wanaowataka. Chama ambacho kimefanya siasa peke yake kwa miaka 4 kiliogopa kwenda kwa wananchi ili kuhukumiwa na hao wananchi. Kuwapora wananchi haki yao ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa ilikuwa ni kitendo cha kikatili, kidhalimu na kikandamizaji. Ni dhulma ambayo haina mfanoe ukiachana na uporaji wa uchaguzi wa Zanzibar wa mwezi Oktoba mwaka 2015. Hii ndiyo hali ya Tanzania na hali ya Watanzania wakati tunauaga mwaka 2019 na wakati tunaimaliza miaka 4 hii ya utawala wa Chama cha Mapinduzi. Hii ndiyo hali ya Tanzania na hali ya Watanzania wakati tunaukaribisha mwaka 2020. Bahati nzuri, pamoja na kupigika walikopigika, Watanzania si watu wa kukata tamaa au kupoteza matumaini. Baada ya miaka 4 ya kazi bila kupandishwa mishahara, kulima bila kupata bei nzuri ya mazao na kulipwa, kufanya biashara bila kupata faida, tutarajie nini mwaka 2020? Mwaka 2020 unaoanza kesho ni mwaka wa uchaguzi. Sisi ACT Wazalendo tumedhamiria kuijenga Tanzania inayopaa kiuchumi, tukibuni na kutekeleza sera zitakazohakikisha uchumi shirikishi unaozalisha ajira. Ni muhimu wananchi kufahamu kuwa tutapokea uongozi wa nchi yetu wenye changamoto lukuki zinazotokana haswa na muundo wetu wa idadi ya watu na maandalizi yetu ya kukabiliana na baraka hizo za idadi kubwa ya Watanzania. Hivi sasa kuna wanafunzi wa shule za msingi wapatao milioni 11 kwenye mashule yetu na watafikia milioni 16 ifikapo mwaka 2025, miaka 5 tu ijayo. Kwa maana hii tunahitaji kuongeza vyumba vya madarasa 24,000 kila mwaka. Lakini pia tunahitaji kuongeza shughuli za uchumi ili Watanzania wapate ajira, kwani wakati tunaingiza watu milioni 1.6 kwenye soko la ajira kila mwaka, ni watu 70,000 tu ndio wanaopata ajira hivi sasa. Nikiwa kiongozi wa chama kinachojiandaa kuongoza nchi, ninajua uzito wa changamoto tulizonazo ambazo nyingine zinatokana na maamuzi ya watawala wa sasa na watangulizi wao. Nataka chama chetu kiongeze serikali itakayovutia uwekezaji kutoka nje ili kuongeza mitaji nchini na kupanua shughuli za uzalishaji mali. Nataka tuongeze idadi ya watalii nchini kufikia angalau watalii milioni 6 kwa mwaka ili kutengeneza ajira nyingi na bora na pia kuongeza mapato ya fedha za kigeni. Nataka chama chetu kiongoze serikali itakayotekeleza sera sahihi zitakazojenga uwezo wa kufaidika zaidi na rasilimali zetu kama madini, misitu, mafuta na gesi. Mungu ametujalia nchi iliyoumbwa kimkakati. Hivyo nataka kuongoza serikali itakayotumia nafasi yetu ya kijiografia kuzungukwa na nchi nyingi zisizo na bahari kufaidika kiuchumi Na kuhudumia nchi nyingine kwa kuifanya Tanzania kuwa kituo kikuu cha usafirishaji na biashara katika eneo la Maziwa Makuu. Ninataka kuona tukiwekeza zaidi kwenye shughuli za wananchi wengi, hasa kilimo, kwa kuongeza idadi eneo linalotumika kwa kilimo cha umwagiliaji, uvuvi na ufugaji.